Welcome, welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. The word as issue. Like the video, share the video, support the channel. Hapa tu ndio utapata ukweli, hapa tu ndio ukweli itakuuma, hapa tu ndio ukweli itakukasirisha, hapa tu ndio ukweli utapata utaenda kunisengenya, ni hapa tu ndio ukweli utapata utakimbia. Kitu nataka kuletea, kuna mambo yametokea la jamaa wetu moja tu anaita True Watchdog on watchdog.com. True Watchdog siku hizi amekuwa DCI ya kunika wale ambao wanacon watu kwa social media, wanacon watu kwa YouTube zao, wanacon watu kwa WhatsApp yao, wanacon watu kwa njia zote. Through Watchdog TV au dogwatch.com, watchdog.com. Deal na watu, deal na watu, wanike kuanika, watoe nguo kuwatoa nguo. Sasa hii umeshaanza na Brighton, deal na yeye ndio mdomo apunguze. Mtu akiomba msamaha akikueleza, wachana yeye. Enda kwa True K, naona umeanza, deal na yeye kwanza. Yeye amecon watu sana, amecon watu kwa Maji, amecon watu kwa Ayubu, amecon watu kwa John, amecon watu kwa Victor, amecon watu kwa bibi yake, amecon watu kwa Nasra, amecon watu kwa watu wengi sana. Sanya pesa, sanya pesa, tunaenda live, tunalipa nyumba. Amecon watu pia kwa nani? Sio bibi anaitwa bibi ya Ezekiel. Sio alikuwa anaitwa nani? Nimesahau jina, Rose. Hmm? Huko yote amecon watu. Deal nao. Ukimaliza enda kwa Big Man Steve. Ukimaliza enda kwa Samaritan. Ukimaliza enda kwa Pluto. Ukimaliza enda kwa Pastor Show. Ukimaliza enda kwa John Silver ambayo wale walikuwa nasema wamekidnapiwa, sio imepotea. Anika hao watu wale ambayo wamepiga harambee, wale ambao wamekula pesa ya watu juu ya kuweka live, henda, kwa sababu kuna wengine wameweka live hapa, tunachangia mass anaitwa Maxwell, nini Maxwell, hani yeye ni mtoto yatima, sijui tunachanganyia pastor, pastor ni mgonjwa, hao wote wengine wapo wanasema tuna victim ambao hawana maendeleo, tunawapea pesa. Fuatilia ndugu yangu, fuatilia, usiogope. Kama uko na evidence ya kutosha, anika watu, kwa sababu wanatumia watu vibaya. Kuna wengine wamekoniwa hapo, waliweka deal, deal ika backfire, ndio sasa wanatoa siri. Kuna wengine deal haiku backfire, bado wanatetea. Na wale ambao wanakoniwa kwa hii kitu ni wanawake ambao wanafanya kazi kwa GAF, na wale pia wanafanya kazi kwa Saudi Arabia. Hao ndio wanakoniwa sana hapa. Sijaona wale ambao wanafanya kazi US, Canada, Middle Europe and UK. Wengi yao hawajakoniwa. Wale wanawake wamekoniwa kwa hao watu wanafanya loyalty test, na wanawake wanafanya kazi kwa Gulf na Saudi Arabia.